Nasema tena amjambo wa ndugu wapendwa ambao mmeendelea kunifuata, inakuwa asubuhi na tumekuwa kabisa, saa hizi ni saa za asubuhi kama vile munavyoona na munavyosikia, Ni saa za asubuhi. Saa hii kabisa ni asubuhi, ingali 6h48 minute leo le 27. Mtatusamehe kidogo kwa habari yetu ya mbele tulitia le 26, lakini leo ni le 27 kabisa hapa Goma kwa hali ya asubuhi asubuhi hii ambayo tumekuwa hapa, M23 inaonekana mu ville ya Goma, ngambo za Delamp na ngambo za General Kusiniers wameanza huko wasoda ambao walikuwa pale Kusiniers ambao wako wanapigana na M23, na aeroport ingali yako askari ambao walikuwa wangali pale. Viongozi wote wamesha kamata bato na kwenda pamoja, wameenda kabisa Bukavu. Waaskari wadogo njo wanakuwa wangali hapa, wako wanapigana pamoja na wazalendo. Donc wazalendo wanaendelea kufanya resistance ya danger. Masasi muko mnasikia nyinyi wenyewe jinsi masasi iko inapiga kabisa, ni hatari kabisa. Yani wazalendo wanaendelea kupigana wao wenyewe katika mji huu, lakini waaskari wengine wanaanza kujisalimisha kwenye lupango ya MONUSCO na mikono ya MONUSCO huku kuyeusi huku chini njo kwenye biko bana jisalimisha. Muda huu kabisa ni muda wa asubuhi kama vile ninavyokuambia, na waaskari wanakuwa wengi kabisa njiani, na hapa ngambo moya ya Goma imeisha kukamatwa na M23, wamesha kuwa ngambo moya. Sisi hapa ambapo tupo hatuyafikiwa ko M23, tungali kabisa tuko tunaona ni basoda ya FARDC ndio benye bangali pembeni yetu huku kwenye tuko, lakini aeroport nayo ingali mikono ya FARDC ndio bangali wanachunga mpaka sai. Hatujajua kabisa ngambo zingine zote gisi kunalamuka, lakini tutaendelea kuwapatia habari gisi inavyokuwa na tutajaribu kuuliza uliza watu wa ngambo wote ya mji wa Goma tuone wamekuwa namna gani, ila sasa watu wengi wangali ndani ya manyumba hawajatoka, sababu masasi iko mingi, iko mingi kabisa, na watu wanashindwa kutoka. Sisi sababu tuko chini ya dal, ndio kwa maana unaona sauti haitoki zaidi sana, lakini nawaambia kama mambo inaendelea kabisa kuwa makali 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 zaidi sana. Hatujajua kama gouvernement itafanya nini kwa ajili ya kulinda muji wa Goma na kuendelea kuisapoti kwa ngambo ya vita, ila waaskari wengi wako wanalalamika na wako wanasema ya kwamba basi batekami, donc ni kusema wameujishwa na gouvernement, donc bale wakubwa wa gouvernement wameujisha waaskari, donc ni kusema mpaka sasa hivi MONUSCO imeisha kupokea 100 personnes ya ba militaire ya FARDC, na hii tangazo wa M23 walitangaza, wanasema avant 3 heures il faut kila soda akwalisha kujisalimisha, na inaonekana kwamba imetimilika, yani imetimilika, wameanza kujisalimisha mbele ya MONUSCO na wamejitia mikono ya MONUSCO. Sasa tunajiuliza, MONUSCO ilisema iko inapigana kusen ya FARDC. Hapa sasa ndio kwenye tunakuwa na probleme wa ndugu yangu wa Kongomani, Tunabambiaka kila siku MONUSCO, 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 lakini sasa MONUSCO ilisema ya kwamba iko napigana kusei ya FARDC. Kwa nini tena MONUSCO ndio inakuwa ya kujisalimishia hako? Kwa nini ndio inakuwa centre de refuge ya FARDC? Amone kama politike yenye MONUSCO iko nayo. Mara nyingi ninawaambia MONUSCO, mimi situmaini yake MONUSCO. Na hapa MONUSCO ndio inaanza kufanya refuge ya ba na kudéserter ba militaire congolais benye banakimbilia mu lupango ya MONUSCO huku kuirusi huku chini. Na hapa inakuwa kabisa nguvu, sababu wale ambao wangali juu kule hawajajisalimisha, ndio unasikia masasi ambayo iko imepiga mpaka hivi. Republique Democratique du Congo inaenda mikono ya adui. Na hapa niko nakwambia Goma tunakuwa kabisa katika woga ya kwamba adui ameshika upande wa Goma, ila aéroport haiyashikwa na masasi ingali kabisa, aéroport haiyakamatwa, aéroport haiyakamatwa. Donc adui anakuwa upande mmoja kabisa ya yulu. Na hapa hii barabara ya Virunga kabisa ingaliamo, donc ni kusema iko vide kabisa, hakuna mtu ndani na hakuna kitu ndani. Barabara ya Sinyerse hakuna mtu ndani na hakuna kitu ndani. Ni kusema wazalendo wamezunguruka Sinyerse, BDGL, na wengine wako hapa kurompwe Chikudu, wengine wako hapa kurompwe ya Birere, wengine wanapanda mpaka wanaenda mpaka kule kwa aéroport kule yulu. Donc unaona kama vitu biko nguvu, biko nguvu. So wandugu zangu, muendelee kuponda subscribe, muwe pembeni yangu kabisa, tu usikilizane shie bote, na ili kwamba kama hujaponda hautapata habari yetu kwa utapata ya jana ama unapata ya, lakini hautapata ya sasa hivi. Alafu ponda we subscribe ili kwamba upate mara moya habari zetu kwa muda huu. Tutaendelea kuwapatia habari bila kuchoka. Kolomboka kwa hapa juu kupatie habari yote, dakika yote, wakati yote, kinachoendelea na kisichoendelea. Yaani nilikwambia kama mimi nitabaki hapa ili kwamba nikupe habari, nikupe moja kwa moja habari jinsi ilivyo. Msije mkaseme oh, Kolomboka atupatie habari. Kolomboka niko hapa Goma na nitabaki hapa Goma mpaka mwisho wa mambo yote itakapofikia. Ndugu zangu, tuendelee kuombea Wakongomani wenzetu wote, na sisi sote tuendelee kuombea mji wa Goma, maana umekumbwa na adui muda huu kabisa. Adui iko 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 iko, na hakikisha kabisa kama adui iko na amesha kuingia, lakini hajakamata. Amesha kuingia katika mji wa Goma, lakini hajakamata mji wote wa Goma. Yaani ni kusema waaskari wanaendelea, wazalendo wanaendelea kujaribu kabisa kuona jinsi gani wanaweza kabisa waka angalia kama wanaweza wakamrepousser, lakini wapi kabisa, maofisa wote, maarmes zote baisha zibeba. Yaani ni kusema usiku wa leo walienda wako wanasomba kila kitu, kila kitu, kila kitu, kutia mabato, kutia mabato, kutia mabato Bukavu. Bukavu aba basoda ya chini chini ndio balibakia, lakini bale bashefu bote mbamba na bango bashakimbia. Hii ndio problème ambayo tunakuwa nayo kabisa. Na hapa kabisa tunaona wazalendo wa VDP ndio ambao wako hapa kabisa, na wengine wako enda wanazunguruka zunguruka, na wengine wanaendelea kabisa Doria. Sasa hapa ni kuombea wazalendo juu hatujue vitakuwa namna gani, kama nao vitendeka namna gani, lakini Mungu yupo na Mungu ataendelea kusaidia. Watoto wetu wanaendelea kupigana kabisa mpaka hadi mwisho. Ila tungoe tuone mchana wa leo vitaendeka namna gani. Masasi hayo ni mingi sana, ni mingi. Hapa niko nawaambia nimeikala mahali ambapo fujo isiwe nyingi, lakini nakwambia kama masasi ni nyingi kabisa, ni nyingi. Masasi madogo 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 ni nyingi sana. Hebu ndugu yangu mpendwa ambao umenifuata kwa muda huu, endelea kuponda subscribe yako wewe pamoja na Kolomboka, nitakupa moja kwa moja moja kwa moja moja. Watu wa Bukavu, Yani niwaambie tu kama mambo iko matata. Ba réfugiés benye balikuwa wanakimbia bote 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 biko nalala kuma baraza za manyumba hapa kusoko, pengine biko kule chini ku BDGL, pengine sasa hivi niko najiuliza biko je, wamekuwaje? Biko je, wamekuwaje? Yani ni hatari sana ndugu zangu, ni hatari. Yani unaona soda iko anapigana na bibi yake na batoto yake nyuma, ikitu inaniluma sana. Maskari wa FARDC wako wanapigana na babibi na batoto nyuma. Sasa ninajiuliza hii kitu ni kitu gani ambayo kabisa Kongo hivi vitu vitaishaka siku gani? Soda iko napigana na bibi na batoto. Naona mimi mwenyewe soda na batoto tatu nyuma banakamatana mikono, iko na bambia bozala ekenge, bozala ekenge, bozala ekenge, Boza bana militaire, bozala ekenge, soki tokokufa tokokufa, mais bozala ekenge. Sikia mara basoda na babibi yabo na batoto. Alors mon frère, bitu biko faux, bitu biko faux, c'est pas la panique, mais mimi nabambia bitu binakuwa mubaya mu niveau ya Goma, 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 Goma ville, Goma ville, bitu binakuwa mbaya. Sibadanganye maraba kwenye unasikia mimi nakwambia maraba, mimi nakwambia ukweli wote ule, bitu binakuwa mubaya. Basoda yetu en tout cas courage, mais hakuna vya kufanya. Tuone mchana wa leo utakuwa namna gani, na leo M23 inaweza ikakamate vile yote ya Goma, inaweza kabisa, lakini hakuna vya kufanya ndugu zetu. Tuendelee tu kuangalia na kutia roho yetu fasi moja. Inawezekana Mungu anaweza kutusaidia, ama inawezekana kunaweza kuya renfort ya nguvu, inawezekana, vyote vinawezekana, ila hatujajua mambo itakuwa namna gani. Tunawaambia tu kama FARDC eloko ya makasi inaendelea kabisa kukimbia, inaendelea kukimbia na kukimbiza vifaa vya vita. Tunawaambia eske kwa nini hawawezi wakapatie wazalendo vifaa vya vita hivi? Wawapatie vifaa vya vita wazalendo wapigane basi, sababu wao wamejitoa, wamefanya nguvu yote kwa kujitoa. Sikia masasi ni mengi sana kabisa, na hapa kabisa bitu biko matata matata, ndugu zangu. Yani inabidi tu tuwe makini, tuwe makini. Ambia watoto wakaji wote wa Goma, ambia watoto wakae ndani ya nyumba, wasitoki kabisa, wakae ndani, hapana nje, wakae ndani ya nyumba. Sijue watu ambao wanakuwa kule ngambo ya Himbi, Tropa yote, Mugunga, ambao wanakuwa Ndosho, ambao wanakuwa wote, watuambie nao kule wanakuwa namna gani. Mtu andikie kwenye SMS, mtu andikie kwenye commentaire kule nyie mko namna gani, mtupashe gisi nyinyi mko kule, sababu macho yangu haiko fasi yote, lakini kule kwenye macho yangu haiko. Mtuambie Katoi, Katoi muko namna gani? Wandugu zetu tupatiane habari, muko namna gani? Na nyinyi M23 imesha kuwafikia kule ama vinakuwa namna gani? Sababu mimi Ninaita mtu ambaye yuko ngambo za Virunga, anatuambia gisi kuko, anasema kabisa barabara ya Virunga hiyo hamna mtu, soko ya Virunga iko kwa basoda ya bazalendo. Anasema ya kwamba kule kuma Kilijiwe na Delam njo kwenye waaskari wa M23 wao wako kabisa na wako wanapigana, na anasema ya kwamba donc ni kusema ni ndugu yetu Tresor ambaye anaikala kule njo mwenye iko ananiambia jinsi gani mambo inaendeka, sababu hatuko naye hapa, yeye iko kule kwake ngambo za Virunga. Sasa hapa ndugu zangu, ni hatari, ni hatari. Mtuombee kabisa, hapa ni hatari, ni hatari, tumekosa kabisa, tutafanya nini? Ila basi Mungu yeye mwenyewe iko pamoja nasi kwa woga, lakini kwa nguvu ya kianaume tuko tutawapatia moja kwa moja jinsi gani vinavyoendeka. Yani tutaenda tunawapatia moja kwa moja, ila watu wa Gisenyi hawajatuambia kitu gani ambacho kinachoendeka kwao, na mpaka hivi hatujasikia kabisa ya kwamba wazalendo wameingia ndani ya nchi ya Rwanda, ama hatujasikia tena kama kuna masasi imeingia nchini Rwanda, na mpaka hivi hatujasikia. Yani tungali tunaangalia eske ni vitu gani vinavyoendeka, na tunaamini kama katika yote tutashinda vita hivi, vitashinda. Donc M23 inaweza kuingia ndani ya mji wa Goma, lakini haitabaki, sababu Goma ni Kongo na haitabaki. Si ya kwanza, si ya pili, si ya tatu wanaingia, lakini hawabaki. Enjoy, yani kuna vitu ambao wanakuja na kupitisha wabebe Rwanda. Baada ya kupitisha ile vitu wabebe Rwanda, kutakuwa changement, kutakuwa kitu ambayo itabadilika. Na mimi najua kama wengi wanachunga wafanye pillage wabebe kule Rwanda, yani wamechunga kabisa, lakini ninajua kama mambo itakuwa tu mazuri. Acha tuone mchana wa leo mambo itakuwa namna gani. Wewe ambao umeniandikia, labda sitasoma message yako kwanza sasa hivi, ili niendelee kwanza niwape moja kwa moja, moja kwa moja, maana ya yo. Yani acha nikwambie kama mambo inakuwa matata matata, ndugu zangu, ambao wanatuandikia kwenye tusapoti Josue TV kabisa, mambo inakuwa matata. Niko naambia ndugu Tresoro awatusukumie mapicha, awasukumie mapicha mugrupe, asukume mapicha ambazo zimeshikwa kabisa, asukume. Sababu mimi ni mpasha habari, lakini tunakuwa na cameraman, tunakuwa na mpichaji ambaye amesukuma mapicha ndani ya grupe yetu, naye iko kule kwake, iko naniambia kazi iko na iko anafanya kazi, na ikiwezekana watatoka nje kwa wakati kidogo. Sasa hapa mambo inakuwa ni magumu, ila nimesema dada Christine tunakusalimia kabisa, mama Amza Bukavu tunakusalimia, Bofule Disma Bofule kabisa tunawasalimia, Fredi tunakusalimia, na wengine wote tunaendelea kuwasalimia. Hapa Uvira tunawasalimia. Warundi pole sana kabisa, naona Warundi wengi kabisa wamejitoa kabisa, wamepigana, na mpaka hivi kuna Warundi ambao niko naona wapo ndani ya barabara wako wanapita pita kabisa, na wa South African wao nao wako wanapita pita kabisa. Yani hivi sasa hivi nikwambie kama mambo kakuwa mabaya. Hey, ya. Yani nikwambie tu kama mambo kawa mabaya mabaya zaidi. Ndugu zangu ambao mmekuwa pamoja nami katika muda huu ambao tumekuwa tukiongea pamoja nanyi, mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Naweza ukaponde subscribe yako, ponda subscribe yako ili kwamba upate habari zetu moja kwa moja kabisa, usikose habari za mchana wa leo, Na usiambiliwe vitu usivyoviona. Na kuambia kama mimi ninakuwa hapa Bidede ndio kwenye niko, na hapa kabisa mambo iko matata. Wale waaskari wote ambao walikuwa wamechunga mpaka sasa hivi kuna baki wadogo, wengine wanakuwa katika mambo za kutembea tembea, lakini hapa sasa bale ba JR wamebaki badogo, yani kuna baki wa JR wadogo sana, na hapa hatujajua kama mambo mengine iko namna gani, ila tumesikia ya kwamba kuna waaskari wa Rwanda ambao wako wanapiga masasi ngambo za Kongo, ila tungoi tuangalie mambo itakuwa namna gani, ndugu zangu, tungoi tuone bitu biko wae, tungoi tuone mambo iko matata. Acha tusikie gisi mambo itakuwa katika mchana wa leo. Ila mchana wa leo kabisa ni kuomba sana, ni kuomba, maana bitu binachafuka kabisa. Leo lundi le 27, leo ni le 27 kabisa. Kwa habari yetu ya mbele mtatusamee, tulisahau tukatia le 26, lakini hii ni le 27. Asante sana ndugu zangu, mtuandikie watu ambao wanakuwa mahali pengine, mtuandikie ku commentaire munakuwa namna gani kule kwenye mko. Goma ni ya kabambi.